Kwa majina naitwa Hussein Abdul Mbariti. Naomba nitangaze rasmi kalenda ya matukio ya uchaguzi mkuu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Karatu kwa mujibu wa ibara ya 50 ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha na kwa mujibu wa taratibu za chama cha mpira wa miguu kwa maana TFF, RFA na KDFA, naomba nitangaze rasmi kalenda kamili ya matukio ya uchaguzi kwa maana wilaya ya Karatu. Leo tarehe 20 ya mwezi wa sita mwaka 2024 natangaza rasmi mchakato wa uchaguzi, nafasi zinazogombaniwa na kuanzia tarehe 20 mpaka 25 kuchukua na kurudisha fomu za kuomba uongozi, wahusika ni wagombea. Tarehe 20 mwezi wa sita usaili wa wagombea, wahusika ni kamati ya uchaguzi na wagombea. Tarehe 6 mwezi wa saba 2024 orodha ya wagombea waliopitiwa katika usaili kubandikwa majina kwenye ubao wa matangazo, wahusika ni kamati ya uchaguzi. Tarehe 7 mwezi wa saba kupokea mapingamizi, wahusika wagombea na wanachama. Tarehe 9 ya mwezi wa saba kupitia mapingamizi kamati ya uchaguzi na wagombea. Tarehe 10 mwezi wa saba majibu ya pingamizi, wahusika kamati ya uchaguzi. Tarehe 13, tarehe 11 mpaka tarehe 13 kipindi cha kukata rufaa wagombea na wanachama. Tarehe 14 mwezi wa saba orodha ya mwisho ya wagombea kubandikwa kwenye ubao wa matangazo, wahusika ni kamati ya uchaguzi. Tarehe 15 mwezi wa saba kipindi cha kampeni, wahusika ni wagombea. Tarehe 20 mwezi wa saba uchaguzi mkuu wa KDFA, wahusika ni kamati ya uchaguzi, wagombea na wanachama. Baada ya hilo, naomba nitangaze rasmi kama ifuatavyo. Nafasi ambazo zitagombewa ni kwanza mwenyekiti, pili makamu mwenyekiti, tatu katibu mkuu, nne katibu msaidizi, tano mhasibu, sita mjumbe wa mkutano mkuu nafasi moja, saba mjumbe anayewakilisha vilabu nafasi moja, nane wajumbe kamati ya utendaji nafasi tatu. Fomu za gombea zitaanza kutolewa tarehe 20 mwezi wa sita hadi tarehe 25 mwezi wa sita mwaka 2024 katika ofisi za KDFA kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni. Mwisho wa kurudisha fomu ni tarehe 25 ya mwezi wa sita 24 saa 10:30 jioni. Sifa za wagombea: awe raia wa Tanzania, mwenye elimu isiyopungua kidato cha nne au amejishughulisha na shughuli za maendeleo za mpira wa miguu angalau kwa miaka 2, awe na umri wa miaka 21 na kuendelea, asiwe na hatia yeyote ya kosa la jinai na kuchukuliwa kifungu au kufungwa bila mbadala au kwa maana fine. Mwisho, awe na taaluma ya mchezo wa mpira wa miguu unaotambulika kisheria. Kwa anayegombea nafasi ya mwenyekiti lazima awe na uzoefu mzuri uliothibitishwa angalau miaka 3 katika utendaji wa mpira wa miguu na awe mwadilifu na haiba. Narudia tena kusema haiba, kuwabadilisha KDFA ndani na nje ya wilaya ya Karatu. Kwa anayegombea nafasi ya uhasibu awe na elimu ya kidato cha nne, awe amehitimu katika vyuo vinavyotambulika na serikali. Gharama za fomu: nafasi ya mwenyekiti ni shilingi 200,000, nafasi ya makamu mwenyekiti 200,000, nafasi ya katibu mkuu shilingi 100,000, naibu katibu mkuu 100,000, mhasibu 100,000, mjumbe wa mkutano mkuu shilingi 100,000, mjumbe anayewakilisha vilabu ni shilingi 100,000, wajumbe watatu kamati ya utendaji ni shilingi 100,000. Hizo ndo taratibu na soma hizo kwa mujibu wa ibara ya 50 ya Chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha kwa ajili ya uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu wilaya Karatu. Naomba wapenzi wanachama na wadau wanaopenda maendeleo ya Karatu wajitokeze kwa ajili ya kuchukua fomu na kwenda na wakati ili chama cha mpira wa miguu kipate viongozi waliothabiti watakaoinua wilaya ya Karatu na mkoa na taifa kwa jumla, ili kuweza kumuunga mkono Mama Samia katika maendeleo ya mpira wa miguu hapa Tanzania, kwani mama anaweza na sisi tunaweza. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mungu awabariki.